Mpige kiasi hicho.
Amekula maandazi yangu huyu kakangu, kila siku anarudi hapa kuja kula maandazi. Anajua mimi pesa hii naipata wapi ya kununua ngano nikaja kukanda maandazi haya.
Sawa sawa dadangu, mimi nimekuelewa unachozungumza.
Excuse me boss, can you help me something? Wale wateja wetu wa Japan kuna namba mbili hapa wameziandika. Sasa sijui which is correct and which is not correct. Can you help me?
Okay, listen. Nisikilize vizuri. Hawa watu mimi nitakuja kudili nao. Yaani nitadili nao ila I think saizi kuna kitu nataka nifanye.
No, sir. Can you help me now? Because time is money. Natakiwa hiki kitu kisaini nikipeleke leo. Naomba tu nisaidie.
I wanna go somewhere. Okay?
Are you okay?
I'm okay. I'm okay. I'm good. I'm good. Okay, let me go somewhere and I will fix it, okay?
Lakini boss, natakiwa usaini wewe.
Come on. Lay, I'm talking to you. Naongea na wewe. Anyway, kwa sababu unasema nataka kufanya sasa hivi, okay? Utaangalia kwenye faili jekundu. Hakikisha unaangalia pale. Utaangalia namba kwa namba, fix and see you. Okay, usisahau kufunga ofisi yangu kama nitachelewa kurudi. Okay? Bye.
Boss, are you okay?
Sorry.
Oh my God. What is this? Alafu baadaye pia anaanza kulalamika, ripoti ripoti. Anafuata vitu ambavyo hata havielewi. It's so crazy.
Nimefungwa kitambaa kwenye macho yangu, nahisi nimechanwa chanwa kwenye moyo wangu.
Oh, Rekta, shikamoo.
Leticia, mbona umekimbilia kunisalimia? Unataka kuninyima nini?
Ah, hapana Rekta, lakini mimi ni kawaida yangu tukikutana lazima nikusalimie.
Sawa basi, salamu yako nimeipokea. Lakini pia Leti, naomba nikuulize swali. Wewe ni binti mzuri sana, lakini ni kwa nini unapenda kuishi mpweke? Una matatizo gani wewe?
Rekta, lakini mimi sio mpweke, nipo kawaida.
Haupo mpweke wakati nakuona kabisa wewe ni mpweke. Anyway, tuachane na hayo. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kama hautojali. Samahani, naomba nizungumze na wewe angalau dakika 10 tu, kama hautojali. Hapo sitaki maswali yoyote. Naomba unikubalie tuzungumze, Leticia.
Rekta, naomba unisamehe sana. Hilo jambo lako haliwezekani kwa sababu mimi kuna sehemu naenda na ni muhimu sana.
Aha, Leticia jamani, dakika 10 unataka kunikatalia dakika 10? Na pia hatuzungumzi hapa. Hatuzungumzi hapa, tunatafuta sehemu nzuri, tunakaa, tunayajenga safi kabisa. Ah, usinifanyie hivi bwana.
Rekta, dakika 10 kwangu ni nyingi sana kwa sababu sikupanga kukutana na mtu yoyote na wala sikuwa nahitaji kuzungumza na mtu yoyote. Samahani Rekta, haiwezekani, kuna mahali naenda.
Leti, Leti. Wewe endelea kurukaruka tu. Waswahili wanasema kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Ipo siku utakuja kujaa kwa mikono ya ngaiwa. Alafu huyu binti huyu, one day yes.
Huyu wa sasa hivi akiniacha nimekwisha masela sana. Waza nipige simu moja kijijini kwa bibi amtengeneze, ananikorokochoa akili kajaza maujinga.
Dada. Samahani, naomba nikuulize kitu.
Bila samani.
Samahani dadangu, mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mtu nilikuwa namtafuta.
Mtu? Mtu gani tena?
Ah, Kuna dada namtafuta. Huyo dada anaonekana hayuko sawa kiakili. Ni mnene fulani hivi lakini ni mfupi, ana nywele nyingi. Siku ya kwanza nilikutana naye hapa. Alikula maandazi ya watu na akawa anampiga. Sijui unamfahamu?
Unamzungumzia Farida?
Farida? Mimi simjui jina lake, lakini tu ni dada hayuko sawa kiakili.
Itakuwa ndio yeye Farida. Maana hapa ndani kote hakuna mwehu wa kike zaidi yake.
Okay. Mimi nadhani atakuwa ndio huyo huyo kwa sababu umesema ni mmoja tu. Na mimi ndio atakuwa huyo huyo. Samani, unaweza kujua anakopatikana?
Sawa. Haina shida, naweza nikakupeleka kwao.
Unapajua kwao?
Ndio.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Twende.
Sawa. Ni wapi? Huko. Ah, huko. Twende.
Robeto, mashuti funga goli, asa funga goli, switi na no mchecheto, laini laini kama mtoli, kama mtoli, kamenita nikashambulia.
Leticia. Leticia, karibu sana nyumbani. But sijategemea kama utakuwa hapa wakati huu.
Asante sana Janeti. Na imekuwa ni vizuri nimekukuta hapa nyumbani kwako, kwa sababu nimetoka chuoni nilikuwa nakuwaza wewe. Kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze na wewe.
Kitu gani hicho tena? Mbona kama unanitisha?
Hapana, hata sikutishi. Janeti, nakumbuka siku ile umeniita hapa nyumbani kwako na kuniomba msamaha. Ulifanya jambo zuri sana. Na mimi pia kuna kitu moyoni mwangu kinanisumbua muda mrefu. Kwa hiyo nimeona nije hapa nikwambie.
Hebu naomba uniweke wazi. Maana kama unanipandisha pressure hivi. Kitu gani hicho? Ongea hata usijali.
Ni kuhusiana na Lecturer Maere. Maere amekuwa ananisumbua kwa muda mrefu sana na sio mara moja. Yaani anataka kuniletea mazoea fulani ambayo sio mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi nimeona nikwambie ili kusudi siku moja ukiona chochote au mazoea yote ambayo ananiletea mimi, usije ukajisikia vibaya ama ukanichukia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uongee vizuri na Lecturer Maere kwa sababu mimi najua unatoka naye. Na sio vizuri anavyonizoea, mimi sipendi. Na kiendelea mimi nitakuja kumwambia mama yangu. Na nikimwambia mama yangu itakuwa shida hapo chuoni.
Yaani sijategemea kabisa kama Maere anaweza kufanya hivyo. Na tuachane nayo. Lakini usijali, mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Jambo la msingi tu ulilofanya, umeniambia mapema.
Sawa. Natumaini utaongea naye vyema na atakuelewa. Alafu mimi sio mkaaji. Naomba nielekee nyumbani.
Ungesubiri hata chakula tukaandaa tukala kwa pamoja. Maana hata kukaa hujakaa, tumesimama tu kama hivi.
Usijali Janeti, mimi niko sawa. Nilipita hapa tu ili nikupe hiyo taarifa. Na wewe nyumbani, si unajua mamangu hayupo sawa.
Basi sawa. Karibu tena.
Asante. Karibu nyumbani.
Okay, asante. Kipata time nitakuja.
Okay, bye.
Okay, bye.
Oh, Shisha. Vanessa, vipi?
Karibu rafiki yangu.
Asante. Nimemleta huyu kaka. Nimesema kuwa nimlete kwenu hapa. Anamtafuta Farida.
Farida? Vipi, kwema?
Kwema Kwema dada yangu. Ah, dada yangu samani. Mimi naitwa Beni. Ni kweli namtafuta Farida, nina shida naye sana dada yangu. Naomba unitolee kama yupo ndani niongee naye hata dakika moja tu.
Shida gani?
Samani, ni shida private kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuzungumza naye hata kwa dakika mbili tu.
Kakangu, kiukweli Farida aligongwa na gari na tulipewa taarifa alipokuwa hospitali, tulienda kumchukua. Tunamshukuru Mungu hakuumia sana. Baada ya siku 2 alitoroka hapa nyumbani. Kwa mpaka sasa hatujui alipo.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hapa nyumbani hayupo?
Ndiyo kakangu.
Oh my God. Mbona hivi? Sikiliza, anyway, kama hautojali, naomba nikuachie namba yangu ya simu. Pindi siku yote atakaporudi utachukua simu yako na utanipigia. Mimi nitakuja hapa kwa sababu na shida naye sana dada yangu. Nisaidie katika hilo.
Kakangu, mimi situmii simu.
Pole sana. Ah, basi sawa, mimi nadhani nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara. Mimi naitwa Beni kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Vanessa,
naona mgeni wako ameshafika. Kwa mimi nilikuwa naomba niendelee na mambo yangu mengine.
Ah, samani dada. Samani. Kwa sababu hayupo mimi nadhani ni vyema tukaongozana wote. Sawa? Basi sawa, tunashukuru sana.
Sawa.
Vanessa, kweli?
Sawa.
Haya, ubaki salama.
Haya, bye. Naenda.
Janet, please. Naomba tuongee.
Wewe tena nyumbani kwangu. Ehe. Nini ulichosahau labda nikusaidie? Au nini kilichokuleta?
Janeti, ina maana hujui kitu ambacho nimesahau kwako?
Sijui, ndio maana nimekuuliza.
Nimekuja kukuomba msamaha mpenzi wangu kwa yale ambayo yametokea jana. Kama nilivyokueleza hapo awali, yule mtu ambaye amenipigia simfahamu na wala simjui. Ni rafiki yangu tu ndo aliazima simu yangu akazungumza naye. Simfahamu kwa chochote Janeti. Kaa ukijua mpenzi wangu, nakupenda sana. Katika maisha yangu yote sijawahi kupata mwanamke kama wewe. Wewe ndio tumaini langu. Please, usinifanyie hivi. Eh? Nakuomba unielewe katika hili. Hivi kweli Janeti haufikiri? Yaani nipo katika mahusiano na wewe, alafu nitafute mwanamke mwingine, ni save namba yake tena mpenzi wangu. Are you serious? Yaani hata kama ni wewe kweli unaliwaza kweli mimi nimefanya hivi na unaamini Janeti, please, sifahamu chochote kuhusu ile namba. Nielewe.
Hivi Mayele, ni kitu gani ambacho labda mimi sikupatii? Kama ni muda wangu, nimekupatia muda wa kutosha. Yaani kila kitu nimeacha kwa ajili yako. Unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaniona mimi kama toy. Muda wote ukijisikia kulichezea unalichezea kama unavyotaka, si ndio? Ni kitu gani ambacho labda unataka nikufanyie ili wewe mwanaume utulie? Kila kitu nimekufanyia. Cha ajabu sasa unanilipa mabaya. Na unatembea na wanawake ambao hawaeleweki. Hawana mbele wala nyuma. Au Labda kuna kitu sikuridhishi ndio maana unanichiti na hao wanawake zako.
Mimi nimetoka na wanawake ambao hawaeleweki. Nani aliyazungumza hayo maneno? Na ni wanawake gani ambao unawazungumzia wewe Janeti mpenzi wangu? Eh? Janeti, katika maisha siku zote binadamu hatupendani. Mimi naamini hao waliokueleza hayo maneno ya uongo na ya uchonganishi ni wanafiki na hawakutakii yaliyo mema kwa upande wako. Yaani kama ni wanawake ndo wamekuja kukuambia hayo maneno, basi wao ndo wananitamani mimi, tamaa zao tu. Lakini pia kama ni wanaume wana lengo la kukutaka wewe, na kwa upande wangu naweza nikasema wamefeli. Kikubwa mimi na wewe tuunganishe nguvu, mpenzi wangu, tusiumbishwe na binadamu. Yawaja na mengi, nielewe Janeti, nakupenda kweli kwa dhati. Sina mwanamke mwingine katika maisha yangu dhidi yako wewe.
Mayele, mimi nipo tayari kukusamehe, lakini nisingependa tena nijirudie kwa mara nyingine. Na kingine sasa, msamaha wangu utaulipia.
Hiyo sio shida Janeti, kwa upande wangu. Unataka nikufanyie nini hata sasa hivi? Nifanye kitu gani ili angalau tu nisamehe? Niko tayari kwa chochote mpenzi wangu. Yeah, really.
Fanya kitu kulingana na kosa lako, yaani kitu ambacho kitanifurahisha mimi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, na nipo tayari kufanya hilo jambo hata sasa hivi kama nilivyokuahidi. Nataka muda wote uwe na furaha. Sitaki moyo wako usononeke juu yangu mimi wala juu ya mapenzi yetu. Kwa hiyo nimeridhika na hili, nipo tayari.
Okay. Sawa.
Buda, najua ni kipindi kirefu sana umekuwa ukihitaji kuzungumza na mimi, ila tu ratiba za hapa na pale zimekuwa zikinibana sana. Sema leo ofisini hapa hakukuwa na kazi nyingi sana, na ndio maana nikaona sio vibaya kama nitakuita tuzungumze, ili pia niweze kukusikiza ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Cha kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa wema wako, unaona. Pia vile vile nishukuru Mungu kunikaribisha kwenye ofisi yako. Ila mimi kilichonileta hapa ni baina ya wewe na Janet. Vipi, mmefikia wapi masuala yenu ya ndoa?
Buda, mimi nadhani kuhusu hiyo topic uliyozungumza kwanza imenishtua sana, lakini ningependa tu nikujibu kiufupi kuhusu hilo swala. Nadhani kama ni uji basi nzi aishadondokea. Yaani hilo swala kwa sasa hivi halipo kaka, na sidhani kama linaweza likatokea tena. Hiyo ndo hali halisi ndugu yangu.
Safi sana. Unajua Janet si mtu sahihi kwako, kwa sababu Janet si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu namuona na mwanaume.
Kwa nataka kuniambia mlipokutana naye alikuona?
Hapana, Janet hakuniona, bali nishawashuhudia zaidi ya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akiwa na mwanaume huyo huyo. Inavyoonekana Janet yule mwanaume atakuwa na mahusiano naye.
Nisikilize vizuri kaka. Yaani kwa hicho unachokizungumzia huenda nikawa nakijua au najua zaidi ya hicho, na ndio maana nikakwambia kama ni uji basi umeshadondokewa na nzi. Na kuna kitu ambacho ni kibaya zaidi kilichonifanya mpaka nikamwambia kuwa tuachane. Janet alikuwa anatoka na mdogo wangu RK.
Na mdogo wako Lakei?
Ndio.
Ana roho ngumu.
Na sio kwamba nimehadisiwa tu, ila nishai kuwakuta kabisa wakiwa roji. Na nilipojaribu kuzungumza naye kuna namna alitaka kukataa, lakini bahati nzuri ni kwamba nishaliona swala lenyewe. Hivyo nikamwambia tuachane. Kwa hiyo tunapozungumza mimi na Janet picha ilishaisha zamani sana kaka. Na siwezi kujutia kwa sababu nilishajua mtu huenda alikuwa hanipendi. Na hiyo ndo hali halisi kaka.
Mwanamke ana roho ngumu sana huyu. Lakini mimi nikupongeze kwa kitu ulichokifanya, ni wanaume. Na mwanaume anatakiwa kuwa na maamuzi. Beni, wewe utakuja kupata mwanamke aliye sahihi kaka, na mwanamke mwenye kuheshimu, si mwanamke mwenye kukuchafua. Kitu kingine ambacho kaka mimi kimenileta hapa ni kuhusu kabiashara kangu hapo ambako nimekafungua kapya. Kidogo msingi unasuasua pale, mambo hayaendi sawa. Sasa nikaona hili jambo hili siwezi kukaa nalo, lazima nimwambie ndugu yangu, kwa maana tumetoka mbali kidogo, atie mkono wake pale.
Anyway, Buda nadhani unajua kabisa kuwa nakusaidia mara kwa mara. Lakini pia kwa muda mchache nilikuwa niko likizo. Kwa ofisi ilikuwa chini ya uangalizi wa mama na pia kuna baadhi ya vitu haviko sawa kidogo. Maana kuna oda za watu tayari zishaagizwa na mimi nikuahidi tu kwamba subiri mwezi uishe. Mwezi ukianza upya nadhani nitakuwa niko vizuri na nitakusaidia ndugu yangu. Hivyo.
Haleluya. Bwana nashukuru sana ndugu yangu. Basi mimi nikuache tu kaka.
Okay, basi sawa. Nikutakie tu kila la heri. Karibu sana.
Unisindikize au mabosi hawasindikizaji?
Acha
Bwana nashukuru.
Poa.
Huyu wa sasa hivi akiniacha nimekwisha masela. Sana waza nipige simu moja kijijini kwa bibi amtengeneze. Ananikorokochoa akili kajaza maujinga, ananichanganya huyu mtoto wa mama mkwe.